Sadakta mpenzi mtazamaji, basi baada ya kuadimika na kuzidi kutegea runinga ya Channel 1 na tukafanya taarifa za Kurunzi Mashinani. Sasa mtazamaji, ni wakati wa kipindi cha Tamrini ambapo tunaangazia changamoto za wanasiasa wanawake katika tasnia ya siasa nchini. Studioni tunaye Nyambura Mwangi ambaye ni mtaalamu wa masuala ya kijinsia, atatusaidia kuchanganua mada hii. Karibu sana mgeni wetu kwenye studio za KBC.
Asante Gladys.
Naam. Moja kwa moja tukianza majadiliano yetu hii leo ni kwamba tayari kulingana na kalenda ya IEBC vyama vya kisiasa vinafaa kuwa vimefanya uteuzi wa waniaji wao katika uchaguzi mkuu kufikia Aprili tarehe 22. Na tukizungumzia, tukileta mada yetu kuhusiana na uteuzi huo na pengine nafasi ya wanawake katika shughuli kama hii, kumekuwepo na hofu kwamba baadhi ya wanawake wanahofia kujitosa kwenye masuala ya kisiasa kutokana na jinsi ambavyo changamoto na ghasia za zile uteuzi wa chama. Pengine mtazamo wako ni upi kuhusiana na hili? Ni swala ambalo pengine wanawake wanafaa kuliangalia kwa njia fulani, ama ni vipi ambavyo tunaweza kuhakikisha kwamba uteuzi wa vyama, uchaguzi wa mchujo unafanyika kwa njia ambayo iliyo sawa, hiyo kwamba hakuna mwaniaji ambaye anahofia kujitosa kwenye kinyang'anyiro?
Asante Gladys. Tukikuja kwa masuala ya wanawake, niseme kwa kisiasa, changamoto ni mingi, sio hiyo peke yake, lakini ukiangalia sana sana utaona wanawake wengi huwa wanafika tu hapo kwa mchujo kwa sababu ya changamoto zingine apart from hizo za chama, kwa sababu chama inaangalia politics ni numbers.
Naam.
Kama hauna wingi wa watu, wataona wewe hakuna value unaleta kwa chama. Na wanawake pia hawana pesa vile wakilinganishwa na wanaume, wanawake wako na changamoto za kupata pesa ya kutosha. Kwa hivyo na pia vile vile wanawake wakifika pale kwa mchujo kuna kuaga, unajua watu wengi husema siasa ama uchaguzi ni karibu inaishia hapo, kwa sababu wamekuwa wakisema suti, angalau kwa wakati huu wanasema wapiga kura wanasema wanaangalia mtu kivyake, waacha chama. Lakini hapo mbeleni imekuwa ni changamoto kwa sababu ni yule ako na pesa, unaweza nunua tikiti, na wanawake tunajua wamefinyiliwa hapo kwa pesa.
Nyambura, unazungumzia maswala ya hela. Kwa nini iwe changamoto kwangu mimi niliye pengine natosha kujitosha kwenye masuala ya kisiasa? Kwa nini iwe changamoto ilhali tumeshuhudia baadhi ya viongozi kwenye bunge wakichaguliwa pasi na kutoa hata hela? Mtu anapiga kampeni na baiskeli kule na watu wanamchagua. Kwa nini iwe hela na sio ni kwamba ni zile sera ambazo mwaniaji anazo?
Tukiongea kuhusu wanawake, nionyeshe mmoja ako kwa bunge mwenye alifanya siasa kwa bodaboda ama kwa baiskeli na akafika pale, kwa sababu ukijitosha kwa siasa, mwanamke kwanza ako na changamoto, wanaangalia pale kwake nyumbani amekaa aje, unaona pale kwake nyumbani pia mzee anakuangalia, huyu bibi yangu anataka kuenda pale kwa siasa ndio afanye moja mbili tatu, ndio akuwe akinikalia kwa nyumba. Pia tukikuja kwa familia utapata kashamba imeandikwa bwana yako, ama kwa zile familia zenye tuseme zimekaa vizuri, mmeandikwa wewe na bwana yako, lakini mara nyingi inakuaga ni bwana yako ameandikwa. Kwa hivyo sasa tuseme ni bwana yangu anataka kuingia kwa siasa, atakuwa na uwezo wa kuuza ile shamba bila hata kuniuliza. Unaona? Kwa hivyo tukisema na pia tena tunasema pesa ya mwanamke ni pesa ya familia. Unaona? Kwa hivyo sasa tuseme mimi ni mwanamke nataka kuingia pale kwa siasa, nitaangalia watoto watakula nini, kama niko kwa nyumba ya kukodisha, kama rent itapatikana, hivyo nifanye hizo mahesabu ndio nione ile pesa nitatoka nayo, kwa sababu siasa inatumia pesa. Hata usipopeana pale mashinani, hata usipopeana pesa, siasa inatumia pesa. Kutoka point moja kuenda nyingine, unaweka gari mafuta ama unalipa fare.
Unaenda pale. Kama ni mkutano, unatengeneza mkutano. Kuna ile pesa unanidi kulipa kwa hall, kuna wale watu utawaita unajua siasa ni kitu ingine tofauti sana, kwa sababu watu wakijua mimi nimesimama kisiasa, hata nimsalimie nimuulize mi nataka kuingia mahali fulani, barabara iko wapi, seme mheshimiwa, na uache ya macho. Kwa hivyo siasa iko na changamoto.
Naam, Nyambura unavyosema kwamba ipo dhana, ipo kweli halisia kwamba pengine kwa wakati mmoja kwamba mwanamke akijitosa kwenye familia, kwenye siasa huenda akatelekeza familia. Sasa kwa wale ambao pengine wangependa kujitosa kwenye siasa hizi, ni vipi ambapo mtu anaweza kuhakikisha kwamba kuna usawa? Hakuna wakati sekta ambayo kidogo kidogo inafinywa, familia iko sawa na pia utendakazi wako kwa raia umeimarishwa. Usawa utapatikana vipi?
Wow, hiyo ni swali gumu Gladys. Wacha niseme kwa sababu watu ni tofauti. Kuna yule mume utamwambia unaenda kwa kisiasa na akuwe ako sawa. Lakini kuna wale wako na uoga, na hiyo sasa hiyo ni mtu kibinafsi, sio kijumla. Hatuwezi jumlisha wanaume wote tuseme wako hivyo. Hatuwezi jumlisha wanawake wote tuseme wako hivyo, kwa sababu tumeona wengine, angalau sio wengi, wenye wako kwa siasa, familia iko stable na kila kitu iko sawa. Lakini pia tumeona wengi wanakaa kwa siasa mara wameyumbayumba hivi hivyo. Lakini hatuwezi jumlisha. Kuna wale wanaweza, na hiyo ni changamoto. Tunaita balance ya pia sijui kama niseme work and life balance, sijui kama inaweza ingililia hapo, although sasa ya kisiasa inakuaga ni gumu zaidi ya ile ya yule mwanamke ako kwa ofisi ya kawaida na ofisi ya kisiasa ni tofauti, kwa sababu mi wabia wanawake mara nyingi ukiingia kisiasa ni lazima unlearn, sijui hiyo ni kusema aje na Kiswahili. Kuna ile ujuzi na maarifa ulikuwa nayo ya kufanya kazi kwa ofisi, kuna ile itanidi utoe ndio ufit kwa kisiasa.
Naam. Tuangazie pengine mswada wa theluthi tatu. Imekuwa changamoto kuwafikia idadi ya wanawake kwenye mabunge. Pengine kwa mtazamo wako kama mtaalamu wa masuala ya kijinsia, ni kwa nini pengine kama taifa hatujaweza kuwafikia hiyo nambari? Na pengine tukielekea katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2022, kunao ule uwezekano wa kuhakikisha kwamba hizo nambari zimeafikiwa?
Wow, hiyo imekuwa changamoto sana sana. Unakumbuka kunao mwelekeo Chief Justice yule alikuwa hapo mbeleni alisema bunge, hata bunge hiyo yenye iko sio halali, kwa sababu tukisema iko kwa constitution lazima tukue serious kama serikali, kama viongozi, tuseme hii iko kwa constitution, tutaweza ama hatutaweza?
Naam. Naam.
Kwa sababu mimi naona kama viongozi wenye wako juu hawako committed kuweka hii ya theluthi tatu, hatutaweza kuwafikia hapo.
Naam.
Lakini ina need viongozi wakuwe serious, intentional, waseme ni lazima. Na tutaanzia pale chini, pale tulianzia kwa uteuzi kwa chama, kwa sababu kama kwa chama hamjateua wanawake kwa bunge watatoka wapi?
Naam.
Lazima tuanzie pale kwa chama. Lakini ukiangalia chama zetu vile ziko, percentage kubwa ni kama zina favor wanaume, kwa sababu ya vile nilisema. Unajua hata wapiga kura wengi wanasikia wako comfortable na wanaume.
Naam.
Kwa sababu tukikuja hapa tufanye mkutano, mwanaume atapitia kwa baa, si ndio? Mtaenda hapo mkae mkunywe moja mbili mkiongea. Lakini mimi kama mama tukimaliza mkutano nakumbuka niko na mtoto na labda hata nanyonyesha.
Naam.
Kwa hivyo lazima nipelekee mtoto chake. Kwa hivyo sitaweza kupitia pale kama mwanaume tukimaliza mkutano. Kwa hivyo nasema kwa wanawake inakuwa ngumu, lakini pia nasema kwa serikali na kwa viongozi wakuu na kwa viongozi wa chama lazima ikuwe intentional. Tunataka kupata hiyo ya 2/3 gender rule, ama tuitoe kwa constitution, kwa sababu mimi inanichanganyishaga kwa nini iko hapo kama hatutaki kuifuata, kwa nini iko? Si tuitoe basi. Tuko na nguvu Kwa sababu tuliweka kwa kalamu, tuweke kalamu tuitoe kama serikali na viongozi wakuu hawaitaki.
Ndio wasema kwamba pengine kama haitatekelezwa itolewe, lakini kuna mtazamo kwamba baadhi ya wanawake walioko katika nafasi za uongozi hawatekelezi majukumu yao, na kwa hivyo basi inakuwa vigumu kwetu sisi kuwafikia pengine ile ajenda ya theluthi tatu. Pengine tupe mtazamo wako kuhusiana na jinsi ambavyo viongozi wanawake ambao wamechaguliwa wanafanya kazi yao, ikizingatiwa kwamba kama unavyosema kwamba pengine kama hatutatekeleza itolewe kwenye katiba. Kunayo mapendekezo kwamba hiki kiti cha mwakilishi wa wanawake kitolewe kabisa. Pengine kwa mtazamo wako kuhusiana pengine na jinsi ambavyo wanawake mwakilisha wanawake wenzao, unaonelea vipi?
Okay, Gladys, wacha tuseme hii sijui nianzie gani, nianzie hiyo ya kutolewa ya viti za wanawake, lakini mwanzo wacha niseme huwezi chukua wanawake kama saa hii kwa bunge kuna wanawake wangapi? Kwa kiti cha ubunge tuko na wanawake 23 na Kenya tuko na wanawake wangapi?
Naam. Naam.
Huwezi chukua wanawake less than 100 useme wanawake wote wako hivi, hata kama labda kuna wawili watatu wenye wajatekeleza majukumu yao vile ipasavyo, huwezi jumulisha wanawake wote wa Kenya mzima na wenye kwa Bureau of Statistics wanasema wanawake wako wengi kuliko wanaume, wako about sijui 53%.
Naam.
Lakini sasa huwezi chukua wale wako bunge wenye wako chini ya 100 useme wanawake wote wa Kenya wako hivi. Tuseme ni ukweli, kuna wale hawajatekeleza majukumu yao kama wanawake, lakini huwezi jumulisha wote.
Naam.
Wacha tukae tukipeana nafasi, tukipeana nafasi, kwa sababu kwa nini inakuja tukifika kwa bunge ndio tunasema wanawake hawawezi? Tukiingia kwa kanisa utapata viongozi wengi ni wamama, na kanisa pia ni opportunity ya viongozi.
Naam.
Tena tukikuja kama kwa bank, utapata meneja wengi wa banki ni wanawake.
Naam.
Kwa nini tukifika kwa bunge tunasema wanawake hawawezi? Ndio nasema ni viongozi walio juu hawataki kuweka wamama na viongozi wa chama, kwa sababu wacha nikwambie Gladys, vyama vingi kama nafikiria ni kama 98% ya chama za Kenya ni za wanaume. Sasa unataka kuniambia wanawake? Kwa hivyo hata wanawake tumefeli. Tumefeli kwa sababu tunafaa hata sisi kuwa na chama, vyama mingi vyetu zenye zinafavor wanawake, kwa sababu sisi tunajijua, tunajua what we are capable of, tunajua. Lakini tukiachia wanaume tutakuwa hapa tunapiga makelele, tunaongea tunaongea, lakini pale implementation itakuwa aje? Tukirudi pale kwa kuondoa hizi viti za women rep, mimi siwezi taka zitolewe, kwa sababu unaona kama hatujatengeneza pale kwa vyama alafu tutoe hii, inamaanisha kwa bunge tutarudi mahali tulianzia. Kwa hivyo kama mimi siwezi taka zitolewe, hata kama kuna wale hawajafanya, hata kama kuna wale hawatakagi wanawake wengi wafike kwa bunge, lakini nimekwambia hiyo ni asilimia kidogo sana, chini ya 100. Hatuwezi jumulisha wanawake wote wa Kenya kwa sababu ya hao. Yes.
Naam. Asante sana Nyambura kwa kauli hizo. Na unaposema kwamba vyama kwa wakati mwingi nguvu sana ni kwa wanaume, idadi ya wanawake ni nyingi kuliko kina baba.
Yes.
Ni kwa nini pengine wanawake wasiungane na kumchagua mwanamke mwenzao?
Wow. Unajua wanawake wako na maadui wengi, na pia wanawake sio msemo tu, wanawake pia wanakuwa maadui kwa wao. Utapata wanawake ukisikia mwanamke amesimama, utapata wanawake wakizunguka wanasema usichague huyo, usichague huyo, usichague huyo, kwa sababu pia kuna ile element pia ya pia sisi tunajiona hatuwezi kama wanawake, wengine wanaona hatuwezi pia. Sasa tukikuja kwa kiutamaduni, utaona mwanaume anasema huyu anataka kuwa kiongozi ndio anikalie.
Naam.
Unaona wale wanawake wako kwa bunge vile wanaongea na ukali. Sasa bibi yangu akikuwa hivyo atakuwa ananikalia kwa nyumba.
Pia tena tuseme pale pale nilikuwa nimesema maneno ya finances, pesa. Pesa pia ni changamoto kubwa kwa wamama. Pia tuseme tumetoka mbali, tumetoka mbali na umbali ule tulitoka, uongozi wa wanawake ni kama haukuwa umekubalika kiutamaduni. Sijui niseme kiutamaduni, ni kama haikuwa imekubalika. Kwa hivyo tumetoka mbali, lakini mahali tunaelekea, serikali ikitusaidia tu kidogo kidogo, tutafika hapo haraka.
Naam. Kunazo dhana kwamba baadhi ya wanawake ambao wako katika nyadhifa za uteuzi ambazo pengine wameteuliwa ama pengine na wengine wakachaguliwa, ni kwamba katika ile nafasi hawana ule nguvu ya kujisimamia, kuchukua mwelekeo mmoja, wanatumika kama puppets ama wanasema kwa lugha ya Kimombo kidogo, sitatumia hilo jina, lakini unaelewa jinsi ambavyo unavyojaribu kusema.
Naelewa, nakuelewa kabisa.
Ni kwa nini baadhi ya viongozi wanawake tunatazamwa hivyo?
Okay, mwanzo niseme wale viongozi wanawake walikuwa hapo mbeleni hawakuwa they were not acknowledged. Unajua ile mnakaa mnasema ni kweli kulikuwa na viongozi walifanya moja mbili tatu, kwa hivyo uongozi wa wanawake unafaa na unaweza. Tuanzie hapo, wale walikuwa kwa sababu wako na ni wengi. Tukianzia na the late Jane Kiano, tukikuja kwa huyu mwenye alianzia kwa FIDA, Lilian Mwaura, kwa Phoebe Asiyo, kwa Beth Mugo, ni wengi, lakini hatuna acknowledgement. Mwanzo ukisikia leadership ikikuwa acknowledged, wanaanziaga na wanaume. Tuanze hapo, lakini pia tuseme kuna wale hawajaweka mwelekeo mzuri, na kuna wale hata wataki kuvuta wanawake wengine. Kunao mkutano ingine nilihudhuria, nikasikia wamama wakisema, unajua fulani kwa bunge hataki wamama wakuwe wengi, kwa sababu wamama wakiwa si wengi kwa bunge, tuseme kuna hii kamati, kuna hii kamati, kuna hii kamati. Wakisema wanataka wanawake, utapata mmoja anaketi kwa ile, anaketi kwa ile, anaketi kwa ile. Unaona? Kwa hivyo pia hiyo ni changamoto ingine. Na pia kuna wale hawajakuwa mfano mzuri, na kuna wale hawataki mentorship. Ati sasa ukae na hawa wasichana wale wanataka leadership, kwa sababu sio wote. Utapata mwingine tu yeye ako naturalized huenda kwa biashara, lakini kuna wale wanataka kuwa viongozi. Sijaona kukiwa na forum ya political women leaders. Wanasema tunafanya mentorship na sio ya siku moja, wanafanyaga ya siku moja. Hauwezi mentor mtu kwa siku moja, wasitudanganye, hatuko wajinga kiasi hiyo. Hauwezi fanya mentorship kwa siku moja. Mentorship ni unaanzia msichana akiwa pale secondary, munakuja na yeye akiwa campus, munakuja na yeye akimaliza, mko na yeye program kama ya miaka 10. Huyo msichana ukimalizana na yeye hapo, huyo ni kiongozi ameiva. Lakini hao wanatakaga kutudanganya kwa sababu kuna pesa maybe imetoka kwa NGO, UN Women, imetoka wapi, imetoka wapi, wanafanya mentorship ya siku moja. Hiyo haiwezekani. Hauwezi kupatia mtu ujuzi ama maarifa ya kuwa na aive na siku moja ama siku tatu. Hiyo wasitudanganye. Lakini sijaona wenye wako wakifanya mentorship. Hapo ndio tumeferi kabisa kabisa.
Naam. Katika uchaguzi mkuu ujao ambao una jumla ya siku chini ya 140, katika viti vya urais na vya ugavana ambavyo ndivyo viti vya juu zaidi, wanawake wanaojitosa kwenye viti hivyo ni wachache mno.
Ni wachache.
Ni kwamba tunaogopa viti vile ama tatizo liko wapi? Kwa nini tukaendea viti vya mwakilishi wa wadi, ubunge na mwakilishi wa wanawake? Ni kwamba wanawake hawajiamini kwamba wanatosha kuwa katika viti hivyo, ikizingatiwa kwamba katika uchaguzi uliopita tuna magavana watatu pekee wanawake.
Okay, tuseme kuna wale wanawake wanajiamini na ni wengi, na ni wengi, lakini kama vyama vyetu vya kisiasa hazijachukulia uongozi wa wanawake na ile weight yenye inafaa, tutakuwa tu pale.
Tutakuwa tu pale. Na sisi wamama tusiposema sasa tutaungana ama tukue hata sisi na vyama vyetu na tuseme intentional tuna support wamama, tutakuwa tu pale. Lakini kuna wamama wengi wangependa, lakini tulianza tu, na sitachoka kusema pale kwa fedha, hapo kuna changamoto, hapo kuna changamoto. Na pia ukiangalia kama juzi nimesoma kwa gazeti, kuna wamama kama watano walijitosha pale, walijitokeza pale wakasema kuna intimidation, una hiyo furugu, unaenda mahali hivyo umetumiwa tuseme magoons au vijana, na ni vijana wetu. Mimi ni mama na wamama ndio tunazaa au magoons na ndio tunazaa wale wengine wazuri, lakini wacha niwaite tu hivyo kwa sababu ndio wanaitwa. Unasikia umeenda mahali wametumwa kwa sababu wao vijana hawako na kazi, unaona na hakuna vile utaongea uongozi wa wanawake ukiacha vijana nyuma. Tutakuwa tunapanda tunarudi, tunapanda tunarudi, kwa sababu mwanamke ndio anazaa hao wote. Kama tuja empower hawa vijana na vijana watu, unajua kuna hii misconception, ukisema vijana wanaona ni boys, young boys, lakini tunaongea about young boys and young women.
Nyambura, unasema kwamba changamoto mojawapo ya changamoto kuu ni fedha. Lakini katika shughuli za uteuzi wa vyama tumeshuhudia kwamba baadhi ya vyama, karibia tu vyama vyote, vinatoza hela ambayo ni nusu ile ambayo mwanaume anatozwa. Hiyo pengine si njia moja kumuinua mwanamke.
Hiyo ni asilimia kidogo sana, ni asilimia kidogo sana, kwa sababu hakuna mafuta nitaenda kwa petrol station waseme we ni mwanamke utanunua 50 bob na yule mwanaume atanunua 150. Unaona, lakini pale pale ni kidogo sana. Tuseme wakisema hiyo ni biashara. Hiyo ni biashara, Gladys. Usidanganywe na mtu, ni biashara, kwa sababu hapo umenipatia tikiti, lakini kama sina pesa ya kuenda pale mashinani kufanya campaign, sitakuwa ati sitaleta kiti kwa sababu uliniuzia tikiti by half price.
Unataka kiti
Hapana. Hiyo ni biashara. Wanataka kuattract as many women as possible. Ukisikia pale ni 100, wanaume ni 100 na mimi nalipa 50,000, wanawake watakuja wengi. Lakini you have not empowered them. Hujawapatia nguvu ya kuenda kutafuta kura mashinani, kwa sababu hiyo sio, hiyo tu ni njia moja, na hiyo ni pesa kidogo sana, kama ninaweza sema ni kidogo sana.
katika maono na pengine mapendekezo na matamanio ya baadhi ya watu ni kwamba pengine huenda siku moja taifa la Kenya kushuhudia kuwa na rais ambaye ni mama.
Ni mama.
Juzi tumeshuhudia Samia Suluhu katika taifa la Tanzania. Sasa pengine ikizingatiwa kwamba wanawake ambao wanaongoza mataifa kama vile Ethiopia wakiwa kina mama ni wachache sana katika bara Afrika, uwezekano wa taifa la Kenya kufikia pengine lengo kama hili inawezekana?
Inawezekana. Hakuna kitu ni kigumu kwa hii dunia. Nani angefikiria Tanzania inaweza kuwa na president mama? Pengine ungeuliza watu wangesema wewe kidogo kichwa yako sio akiendi sawa. Lakini iko na anaongoza vizuri, na ukisikiza wana Tanzania wamefurahi. Kwa hivyo hata Kenya inawezekana.
Naam.
Inawezekana, na mimi ninaomba Mungu siku moja tufike hapo, hata kama huyu mama ataongoza kwa miezi 3, tuangalie tutapata kitu ya kulinganisha, tuseme huyu akiwa, huyu akiwa, na itatusaidia sana, itatusaidia.
Naam. Asante sana kwa kauli hizo, Nyambura. Mtazamaji, kufikia hapo sina la ziada ila kutamatisha kipindi cha Tamrini siku ya leo. Nasema asante sana tena sana sana kwa utazamaji wako. Studioni tumekuwa tukimshirikisha Nyambura Mwangi ambaye ni mtaalam wa masala ya kijinsia. Mimi naitwa Gladys Mungai, mfasiri wa lugha ya ishara amekuwa ni Sultan Thuku. Mimi naondoka na kuacha utazame taarifa zetu za Lunchtime News mida ya saa 7. Tukutane tena hapo kesho panapo majaliwa.
Asante sana.